Nashukuru sana. Kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kutoka Zanzibar. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa adhma yao hii kubwa na kutoa maelekezo kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutembelea miradi mbalimbali ambayo imefanywa kwa upande wa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tumebahatika kutembelewa na wajumbe wa NEC wasiopungua 30 katika mradi wa ujenzi wa New Amaan Sports Complex, na wameweza kujionea viwanja mbalimbali ambavyo vimejengwa na serikali hii ya awamu ya 8. Kimsingi niseme tu kwamba tumeweza kuwapokea vizuri na tumewapa maelezo, na kwa kweli tuendelee kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa NEC kwa uthubutu wao wa kuweza kutembelea miradi, na tunaamini matembezi haya na ziara hizi zitawasaidia wajumbe wa NEC kuweza kuendelea kuelezea mema na mazuri yaliyofanywa na marais wetu hawa, lakini pia yaliyofanywa kwa usimamizi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wajumbe wa NEC na kuwashukuru, lakini bila kusahau kuwapongeza viongozi wetu wa juu. Uwanja wetu wa Amani umekuwa ni uwanja wenye kivutio kikubwa na umekuwa ni uwanja wenye viwango na vigezo vya kimataifa, na umezingatia vigezo vyote vya FIFA, vigezo vyote vinavyotakiwa na CAF, na kwa kweli tunajivunia uwepo wa Dr. Mwinyi. Kiasi cha shilingi bilioni 56 Tanzania shillings zimeweza kutumika hapa. Kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapenzi makubwa alionayo katika sekta hii ya michezo, na kwa kweli ameazimia kuifanya michezo kuwa ajira, na tunaona michezo imekuwa ni ajira, kwani juzi tu tumemaliza fainali ya Mapinduzi Cup na vijana wetu mbalimbali wameweza kutakiwa katika timu kubwa na watakwenda kulipwa vizuri, na kwa kweli watakuwa wamejipatia ajira zao. Kwa hivyo ahadi yangu kwa waheshimiwa wa NEC na waheshimiwa marais wangu ni kwamba tutaendelea kujituma zaidi na zaidi kuhakikisha tunasimamia viwanja vya michezo vinaendelea kujengwa na kuvisimamia baada ya kujengwa ili viweze kuleta tija, lakini vile vile natoa ahadi ya kushirikiana na wajumbe wenzangu wa NEC kuhakikisha tunasimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Baada ya hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.